Mimi pia bado nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi kwa kuweza kutuletea kocha huyo mzuri, lakini wasitegemee wana Simba kwamba mafanikio yake yataonekana ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili. Inachukua muda mpaka izoee timu, ajue timu zetu, astadi timu zingine zinacheza staili gani, formation gani. Kwa hiyo tuwe wavumilivu. Kitu chochote kizuri hakitaki haraka, Waswahili wanasema. Unajua, tabu moja watu wengi wanashindwa kuelewa, mashindano ya dabi ya Young Africans na Simba sasa hivi hayana nguvu sana kama ilivyokuwa zamani. Kwa nini watu hawajui history ya dabi? Kwa nini ilikuweko wakati wa Sunderland na Yanga? Ni kwamba zamani ukimaliza Dar es Salaam ligi ambayo ndio wanakutana Simba na Yanga, hakuna mashindano mengine tena, hakuna ligi ya taifa, hakuna ligi ya CECAFA, hakuna ligi ya CAF tunashiriki. Tumeanza kushiriki mara ya kwanza mwaka 78, tena Cosmopolitan ndio walikuwa wa kwanza, wa pili wakawa Young Africans, afu sisi tukafuatia watatu. Kwa hiyo sasa hivi mimi sioni kero yoyote. Sisi tunachotaka Yanga atufunge hata ligi mara 10, wakose ubingwa tu ndio raha yangu. Ile habari ya Yanga kutufunga mimi wala hainipi pressure hata siku moja. Yanga na nungunungu sijui hawa Mtibwa, mimi naona wako sawa sawa tu, kulu wahi. Raha ya uongozi ni kuchukua ubingwa wa nchi. Tumechukua ubingwa mara 4 na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah mwaka huu pia tutachukua tena ubingwa kwa mara ya 5. Wala sioni hofu yoyote. Yanga kuongoza ligi mwanzoni kitu cha kawaida, miaka yote wanafanya hivyo. Baiskeli ambao huyo bwana wewe, sababu.